Yes, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali na neema kuweza kuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe kwa muda wa dakika kadhaa tu na mtumishi wa Mungu Prophet Clear Malisa. Karibu sana Prophet.
Thank you so much.
Habari ya familia yako pamoja na watendakazi wako wote kwa ujumla.
Mungu.
Naona leo ni new look.
Glory be to God.
Kabisa kabisa. Ninafurahi kwa sababu niseme tu wiki iliyopita wakati tunaendelea kwenye kipindi, kuna waheshimiwa viongozi wa serikali walikuwa wanatazama.
Yes. Mm. Mm.
Naomba tu ni wahifadhi kwa majina yao kwa sababu ya heshima walizokuwa nazo, lakini walivutiwa sana na issue za family. Issue za family ziwavutia sana, na wakasema nizifikishe hizi salamu kwako.
Wow. Wow. Amen.
Na mimi bila upingamizi, waheshimiwa, naomba nimezifikisha salamu hizi mbele kabisa ya macho yake na masikio yake amesikia hapa.
Amen.
Kwa hiyo ni watu wengi wanakutazama, lakini pia wanatamani kujua vitu vingi kutoka kwako.
Mm. Wow.
Sasa sijajua kama leo tutaendelea na season ya pili kwenye hizi issue za familia ama tunaendelea wapi?
Kwanza Mungu awabariki wote ambao mnabarikiwa na kipindi hichi. Ni furaha yangu na naamini Mungu ataendelea kugusa na kuyagusa maisha yako. Leo Bwana Jimmy, nataka tuendelee kidogo kwa pale tulipokuwa tumeishia.
Sawa.
Nataka tuzungumzie familia aina yote ina chimbuko. Wiki iliyopita tuliangalia kwa habari ya familia, lakini kila familia ina chimbuko lake. Ina source, ina asili ya kule ilikotokea. Na kuna kitu kinaitwa kijiji. Nikiongea kijiji kila mtu anafahamu ni sehemu ambayo familia zimeanzia, asili imeanzia, chimbuko la maisha limeanzia. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa nguvu ya kijijini.
Nguvu ya kijijini.
Nguvu ya kijijini. Mtu anaweza akashikiliwa asibarikiwe kwa sababu ya nguvu ya kijijini kwao. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 12 kwa kuna mtu anaitwa Ibrahim, alikuwa ni baba wa imani, lakini Mungu alipotaka kumbariki, ukisoma Mwanzo 12, Mungu akamwambia Ibrahim, toka kwenye nyumba ya babako, toka kwenye nyumba ya babako na kwenye nchi unayokaa mpaka sehemu nitakayokuambia. Ibrahim alikuwa na miaka 75, hana mtoto, lakini alivyokuwa location aliyokuwepo, mazingira aliyokuwepo ya kijijini kwao, yalikuwa yanasababisha Ibrahim asibarikiwe. Kwa Mungu anataka kuanza kumbariki Ibrahim, anaambia siwezi kubariki ukiwa nyumbani kwenu. Hakumwambia kwanza anaenda wapi, alimwambia namba moja, deliverance inaanza toka nyumbani kwa baba yako, toka kwenye kijiji unachokaa, toka hapo unapokaa. Kuna watu wako Dar es Salaam leo au wako mikoa mingine leo, lakini kule walikozaliwa ile nguvu ya kwao inawashikilia wasiweze kuzaa, wasiweze kufanikiwa, kwa sababu kijijini kwenu ndiko chimbuko la asili yako. Kijijini kwenu ndiko asili ya chanzo cha ukoo wako. Roho zote zilizomshinda babu, bibi, wajomba, washangazi zipo kijijini. Kwa hiyo familiar spirit ama roho zenye experience na zote zipo kijijini kwao. Do you know, kuna mazingira mtu akiwepo maombi yake yanaweza asijibiwe.
Sawa.
Yeah. Maandiko yanasema kitabu cha Marko 8, mstari ukisoma kuanzia mstari wa 22. Maandiko yanasema wakafika Bethesda, wakamleta kipofu. Wakamleta kipofu, wakamsihi Yesu amguse. Yesu amefika Bethesda, wanakijiji wamemletea kipofu. Mtu mwanaume, Bwana tunaomba umponye Bwana Yesu. Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu na ameponya wengi. Lakini this time mstari unaofuata 23 anasema akamshika mkono yule kipofu. Yesu hajamwombea, akamshika mkono, akamchukua mpaka nje ya kijiji.
Alimshika.
Hakumwombea pale pale alipokuwepo. No. Alimtoa mpaka nje ya kijiji. Huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe katika mwili. Angetamka neno tu apone.
Lakini kabla hajamwombea akamtoshika mkono hatua kwa hatua mpaka nje ya kijiji. Hiyo ni kilomita 3, hiyo ni kilomita 70 walitembea, hatujui, ila walitembea mpaka nje ya kijiji. Kwa nini Mungu, kwa nini Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenye katika mwili, hakumwombea pale kijijini kwake? Akafika baada ya kumtoa nje ya kijiji, alijua nikimwombea nje pale kijijini kwao inawezekana muujiza usifanyike, kwa sababu kuna nguvu ya kijijini, kuna nguvu ya ulikotoka. Watu wengi hawajui. Maandiko yanasema Yesu akamshika yule kipofu akamchukua mpaka nje ya kijiji. Walipofika nje ya kijiji, namba 1 anasema akamtemea mate kwenye macho.
Baada ya kumtoa kule.
Huyu Yesu angeweza tu kumwekea mkono apone. Ukutana na watu ambao wanapinga maji ya upako, wanapinga mafuta ya upako, lakini Yesu Kristo anatumia mate. Can you imagine Yesu angekuwepo kwenye kizazi hiki? Kila gazeti lingeandika fake Jesus.
Kabisa. Kabisa.
Lakini Yesu amefika, ni mwana wa Mungu. Kwamba hapa Wakristo wanatakiwa wajifunze kwamba Mungu anaweza akatumia chochote kufanya chochote wakati wote. Kwamba formula ya Mungu si kumwekea tu mkono mtu akapona. No, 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 no. Maandiko yanasema Elisha, soma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4, kuna mtu aliitwa mwanamke Mshunami, mwanaye akafa. Alivyokufa Elisha akaenda kumlalia mdomo kwa mdomo. Kaweka mtoto amemlaza, akamlalia juu, mdomo kwa mdomo, mwili wake juu ya mwili wa mtoto, akamwombea mtoto akafufuka. Mungu anatumia kunguru kumlisha Elia. Mungu anatumia fimbo ya Musa kufanya miujiza. Kwa Mungu anaweza akatumia chochote, maana inasindikwa katika Zaburi ya 109 mstari wa 91, vitu vyote vi watumishi wa Mungu. Mungu anaweza akatumia hii microphone, Mungu anaweza akatumia chochote wakati wote.
Anza kutumia hizi juisi.
Yeah. Kwa tusikae kwenye dini kusema kwamba oh, maji ya upako, mafuta ya upako. Yesu mwana wa Mungu, Yesu Mungu mwenyewe anatumia mate. Leo Prophet Malisa angetumia mate, kila mtu angepisha. Lakini huyu ni Yesu. Anashindana na nguvu ya kijijini. Anashindana na nguvu ya kijijini iliyofanya Bwana kipofu. Anasema hajamwombea direct, kaanza kutumia mate. Kumbe maji ya upako ni muhimu, mafuta ya upako ni muhimu.
Anointing.
Anointing, chochote ambacho Mungu anaweza kutumia ni muhimu, hataki kupinga. Huyu ni Yesu. Angemwambia pona tu macho, anafuata principle. Kuna vitu Wakristo hawajui, na ndio maana wengi wako kwenye matatizo. Unaweza ukawa uko kwenye kijiji. Kijiji ni kitu chochote ambacho kinazuia usisonge mbele.
Kwa sababu si ndio sehemu ambako umezaliwa.
Linaweza hata likawa kanisa ulionao likawa ni kijiji. Linazuia progress. Umezaliwa kiroho sehemu, linazuia progress usisonge mbele. Unafundishwa mafundisho ambayo yanazuia mpenyo wako. Haleluya.
Amen.
Yesu akamtemea mate huyu bwana hakupona. Akamwekea mikono, sio mkono mmoja, akamwekea mikono.
Akamwekea mikono.
Unajua kuna matatizo. Huyu Yesu anadili na nguvu ya kijijini. Kwa hajamwekea mkono mmoja. Cha kwanza akatumia mate, ngoma hola. Cha pili, ndio maana mtu yote unapokuja hata kuonana na Prophet Malisa, kuna kesi zingine za kuombea mara moja.
Mikono.
Kuna kesi zingine lazima urudi tena na tena na tena. Yesu akaweka mikono, akamuuliza waona kitu? Mstari wa 24, akatazama juu, akasema naona watu kama miti. How comes? Akatazama juu. Unaonaje juu kule watu kama miti? Muujiza ulikuwa bado hujatimia. Mstari wa 25 maandiko yanasema ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake mara ya pili, akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi. Akampeleka, mstari wa 26, akampeleka nyumbani kwake akisema hata kijijini usiingie. Biblia nyingine inasema, version nyingine inasema usirudi tena kwenye kile kijiji. Maana yake kwamba kuna baadhi ya muujiza ukiupata huruhusiwi kurudi nao kijijini ulikotoka. Huyu ni Yesu ameshamponya mtu, anaambia usirudi tena kijijini kwenu, usiende tena kijijini kwenu. Ukienda muujiza wako unaenda kupotea. Kuna watu wako hapo kila mwisho wa mwaka lazima waende kijijini kwao.
Sasa unautana na sisi, eh?
Kuna mzee mmoja ngoja nikupe ushuhuda.
Unautana na sisi. No, unautana na sisi.
Najua kuna mzee mmoja nilimwombea, Huyu mzee alikuwa kwa miaka 21 alimaliza shule akapata scholarship kwenda Marekani. Akakutana na Mtanzania mwenzie akaoa Marekani, amekaa Marekani miaka 21. Akasema arudi kwao, ana watoto wake watatu, wawili mapacha. Akasema arudi kwao kusalimia. Ilikuwa ni Kigoma. Alivyorudi kwao kwenda kusalimia Kigoma, akakutana na marafiki zake wa zamani. Arudi na watoto wake wawili. Ghafla akabadilika. Akajikuta tayari kwa ameingia kwenye vilabu vya pombe, wanaanza kunywa pombe. Huyu mzee ni daktari Marekani. Ghafla mwanae akaumwa. Mwanae alipoumwa akampata kama hali ya kuchanganyikiwa. Yule mzee akachange, akasema harudi tena Marekani.
Haiwezekani.
I'm telling you.
Akiwa kijijini.
Akiwa mke wake alikuja kwenye maombi, ilikuwa ni mwaka 2017. Kuja kwenye maombi, hasa ni ameacha kampuni zake Marekani, ameacha kila kitu, nyumba alizonunua, kila kitu na familia ameitelekeza. Hataki kurudi, kawa mlevi wa kuombaomba. Hiyo ndio nguvu ya kijijini. Inakuangusha chini mara moja, pap. Usicheze na nguvu ya kijijini. Tangu nimeanza kutumikia Mungu sijawahi kurudi kijiji nilichokulia. Yesu alinikataza.
Kabisa.
I'm telling you.
Lakini sio mbaya kwamba kurudi kijijini.
Urudi kwenu uwe anointed. Kuna watu leo hii hawakai kwenye ndoa. The moment alivyoolewa, alivyoenda kijijini kwao, alivyorudi, ndoa imevunjika. Roho zilizomwangusha. Huyu ni Yesu. Ndio tunafuata mfano wa Yesu. Yesu anamwombea mtu kwanza, anamperform muujiza wa mtu. Anamwombea kwanza, cha kwanza anakutoa nje ya kijiji chako. Baada ya kukutoa kwenye kijiji unachokaa, anamwombea. Na haikuwa rahisi kufanya huu muujiza. Ulikuwa muujiza mgumu sana. Baada ya kumponya, anambia usiingie tena kwenye kijiji ulichotoka.
Okay.
Usirudi tena.
Okay.
Ina maana huruhusiwi kurudi mpaka umeelekezwa au una uhakika na nguvu ya Mungu unayotembea nayo kwa wakati huo. Mungu anataka kumbariki. Angalia, baba wa imani Ibrahim ni baba wa imani, lakini nguvu ya kijijini kwao imemzuia miaka 75 bado huko nyumbani kwenu.
Miaka
Ibrahim ana miaka 75 yupo nyumbani kwa babake na mamake, bado hana kwake, hana nyumba, miaka 75 hana mtoto, amekaa. Maana nguvu ya kijijini kwao inamzuia, hakuna kuzaa, hakuna kufikiria zaidi ya hapa nyumbani kwenu, hapa hapa kaa hapa.
imemzuia.
Miaka 75.
Prophet, hii inatupa taswira au ya kwamba sisi wapendwa tusirudi makwetu.
Hapana. Tunatakiwa tumsiro wa Mungu kabla ya kurudi nyumbani kwetu.
Okay.
Na pia inatakiwa kutoshiriki mila na desturi ambazo zitaamsha zile roho za vizazi ambazo ziko katika kule chimbuko la asili zetu. Kwa mfano, kuna asili moja siwezi kuitaja, lakini wao wanachofanya kila mwisho wa mwaka wanafukua makaburi. Wanafukua makaburi miili ya wale waliokuwa.
Alafu anachukua fuvu lile, alafu unakuta anaenda kuliweka kwenye kona ya nyumba.
Yes, yes. Kwa upande wanakuwa wanaamsha nguvu iliyowaua wale watu, inakuja inaendelea kutesa familia.
Hii si hatari lakini sana.
Kwa hiyo wanakuwa wanainua limited. Hakuna ushirika kati ya walio hai na waliokufa.
Hakuna ushirika.
Kati ya walio hai na waliokufa. Mtu akisha kufa hakuna tena ushirika.
Kwa hiyo hivyo wanapotoa labda kichwa, maana sitaki kuhitaji kabila hata ulivyosema, toa kichwa nakuta wanasema hili ni fuvu la baba la bibi, wanaliweka sebuleni.
Huwezi kupata baraka. Ni hatari. Ni hatari kwenye ulimwengu wa roho. Utashangaa familia nzima sasa wanaanza kupitia tatizo moja wote kwa mara moja. Kilichomtesa babu kinakuwa kinamtesa baba, kinawatesa watoto. Kuna nguvu moja tu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Hii ndio inaweza kukutoa kwenye vifungo vya familia. Si watu waliokufa tukafukue maiti, hapana. Unaamsha nguvu ya kijijini kwenu. Ukipata gari, kuna baba mmoja huyu alikuwa yuko Ghana, amesoma sana, naye akafanikiwa, akawa anarudi kijijini kwao. Anarudi kijijini kwao. Alipokuwa anarudi kijijini kwao, akafika the moment alipokuwa anakaribia kijiji, anajua kijiji chao kina watu wachawi.
Sawa.
Huyu bwana akavua nguo safi, akapaki gari yake aina ya Jeep, akachukua baiskeli, akavaa nguo chafu chafu, Akawa anaenda kwao. The moment alipofika anaingia, babu mjomba wake akamwambia, wewe unajidanganya. Unajidanganya, nenda kachukue vitu vyako. We know everything. Tupo kijijini huku, lakini tunajua chochote unachokifanya mjini. Kuna watu wako Dar es Salaam, lakini hatima zao ziko controlled na vijiji kwao. Kuna monitor spirit, naziita monitoring spirit, ama roho zinazofuatilia hatima za watu, zinatoka kwenye vijiji watu wanavyokaa, kwa sababu mchawi hawezi kukuloga bila kuconcert roho za mizimu ya kwenu. Kwa nguvu ya kijijini kwenu, vijijini kuna madhabahu zinazoshikilia hatima za watu. Asubuhi ya leo ninaivunja kila nguvu ya kijijini kwenu. Na Jumapili ya leo nitaendelea ndani zaidi kanisani na somo hili, namna ya kuvunja nguvu ya vijijini kwa watu.
Tunamaliziaje hapa? Unasema namna ya kuvunja hizi nguvu. Mimi kama Mtanzania ambaye nimekaa nyumbani naangalia saa hizi Chomoza, ni baba, ni mama, ama ni kijana tu, niko hostel, lakini naambiwa lazima nirudi kijijini kwetu nikiwa niko anointed.
Wow.
Nawezaje kuzivunja hizi nguvu za giza ambazo zimetoka kijijini kwetu?
Ndio maana tukawepo watumishi. Kuna mama mmoja wakati anarudi kijijini kwao, Roho wa Mungu akaniambia nimpe maji. Nikaiombea maji, nikachanganya na chumvi. Nikamwambia ukifika nenda. Of course hata wiki iliyopita nilimpa mtu mmoja, niliombea ardhi, kwa ni ibada ya ardhi. Yule baba yeye alipofika nyumbani akashangaa Mungu anamwelekeza fukua hapa, fukua hapa. Kila alipokuwa anafukua alikuwa anakuta ilizi. Kila anapofukua anakuta ilizi. Watu wanaweza kuona ushuhuda.
The grace of God.
Is sufficient for us.
Ya, kwa majina naitwa Sir Isaac Kim. Niko hapa mbele yenu asubuhi ya leo kumwaibisha shetani. Na anaanza na maneno haya kwamba shetani ni mwongo alafu ni mjinga. Ni mjinga kwa maana ya kwamba anadhania kwamba anaweza akaficha kitu, kumbe kuna Mungu ambaye anaweza akafichua.
Amen.
Wetu Mungu wa madhabahu hii amefichua kitu ambacho shetani alikuwa ameficha.
Amen. Piga Bwana Yesu makofi vizuri wakati baba anaendelea.
Ilikuwa katika ibada ya ardhi, ibada ambayo ilianza siku ya Jumatano, ikaendelea siku ya Jumamosi, Ijumaa na ikamalizika siku ya Jumapili. Katika ibada ile tukapewa maelekezo, na mimi naishi kwangu, na katika maelekezo yale tuliambiwa kwamba wale ambao wanaishi kwenye nyumba zao wachukue hii ardhi wakaianointi na mafuta ambayo tulikuja nayo, na baada ya kuianointi basi tukachimbie katika kila kona ya kila nyumba, kona ya ile nyumba. Mimi nilifuata maelekezo hayo na nikafanya kama nilivyoelekezwa. Nilifanya maombi kama ambavyo tulikuwa tumeelekezwa, na nilipoanza kuchimbia, nimeanza katika sehemu ya getini pale nikachimba. Baada ya kuchimba nikaweka ule udongo nikafukia, nikaenda kona ya pili. Sasa kona ya pili nilipofika kuanza kuchimba, kwanza nikaona kama kuna mahali ambapo pamelegea. Basi nikachimba pale pale ambapo pamelegea, kwa sababu kwenye nyumba yangu nimeweka hivi vitofali vya nani. Sasa pale ambapo palikuwa pamelegea, ambapo panachimbika kwa urahisi, ndio nikachimba. Ambapo palikuwa pameota majani, majani makubwa tu. Sasa nilipochimba pale nikakuta kuna kitu ambacho kwangu ni kigeni, nikakitoa nikakiweka pembeni. Baadaye nikaenda kona ya pili, napo nikachimba nikakuta kitu kama kile kile, nikaanza kushtuka. Baadaye nikamuita mtoto wangu mmoja wapo, nikamwambia njoo uone kitu hiki, nafikiri utaona kwenye screen. Tulivyoangalia tukaona kwamba zile ni hirizi, ni hirizi ambazo zimefungwa kwa kutumia ile mifuko ya zamani ile iliyopigwa marufuku. Maana yake ni kwamba kimetakiwa kuwa protected for a long time, kwamba kikae pale kwa muda mrefu kisiharibike. Ona, basi nikaenda kona ya tatu, na hiyo nikachimba nikakuta kingine. Baada ya kukuta kingine, nikasema kule mlangoni lazima nako kutakuwa na kitu kingine.
Basi nikarudi tena kule getini, nikaenda nikachimba, nikaikuta nyingine. Unaona? Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tulikuwa tumefungwa katika pande zote, kona zote.
Pige Bwana Yesu kwanza makofi kwa ajili ya ufungulivu. Inawezekana hujaelewa vizuri. Baba anashuhudia matendo makuu ambayo Mungu amemtendea nyumbani kwake. Kwa miaka mingi anaishi hapo, lakini hakujua kwamba watu walikuwa wamezika irizi kwenye kona zote nne ya nyumba yake. Lakini baada ya kupewa maelekezo na mtumishi wa Mungu Nabii Clear Malisa ili kwenda kufukia udongo ardhi ambayo tulikuwa na ibada hapa nyumbani. Baba alivyorudi nyumbani kwa kutii maelekezo ambayo prophet alimwelekeza, kakuta kona zote nne watu walikuwa wameweka ilizi. Mungu amefichua uchawi ambao ulikuwa unamtesa baada ya ibada ya ukombozi wa ardhi. Tumpige Bwana Yesu makofi na vikelekele vizuri.
Amen. Sasa baada ya siku ile, of course tunakumbana na changamoto mbalimbali, lakini changamoto mojawapo ambayo nyumbani kwangu nilikuwa nayo ilikuwa ni vijana wangu, kwamba unatoa maelekezo, unarudi unakuta kwamba wamefanya tofauti. Lakini baada ya siku ile, kwa kweli kila ukitoa maelekezo unakuta wanafanya kama ulivyoelekeza.
Wow, pigie Bwana Yesu makofi na vikelekele vizuri.
Kwa hiyo tangu siku ile kwa kweli nimepata amani, nimepata faraja na nyumbani kwangu kuko vizuri.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vikelekele vizuri. Baba Mungu akubariki.
Kila anapofukua anakuta ilizi ya kwanza, ilizi ya pili, ilizi ya tatu, ilizi ya nne. Ina maana miaka yote hii amekaa hapa alikuwa hajui. Kwa zikatolewa vile vile. Kwa mtu anaporudi kwao achukue anointed material, aombewe. Inatakiwa age kanisani, awe anointed kwa ajili ya kwenda kuziharibu zile nguvu za kwao. Ndio unakuta mtu hata kama ameokoka, akirudi sehemu ambayo amekulia, anarudi nyuma, ajikuta anatenda mambo yale yale ya zamani.
Yale yale ya zamani.
Yeah, ni nguvu ya kijini kwao.
Tunamaliziaje hapa kwa leo? Ni Jumapili na naamini leo tuna ibada tatu ama ni ibada mbili?
Yes. Ibada tatu.
Ibada tatu.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anatazama anajua sasa hivi akicheki muda na ndo tunamalizia malizia sasa inaelekea saa 3. Ibada ya pili inaanza saa ngapi na ibada ya tatu inaanza saa ngapi?
Ibada ya kwanza, ya pili inaanza saa 3:30 mpaka saa 8:30 mchana. Ibada ya pili inaanza wakati mwingine inaanza saa 9.
Okay.
Yeah. Kwa ni vizuri mtu akawahi kuanzia saa 8:30, saa 9 uwepo kanisani. Saa 9 inafika mpaka saa 12, lakini inategemea na wingi wa watu ambao wanaingia kwenye prayer line siku hiyo. Kwa unavyowahi ndivyo unahudumiwa zaidi. Yeah. Kwa karibu sana, naitwa Prophet Clear Malisa, napatikana Ubungo Riverside, njia ya kuelekea jeshini. Lakini pia kama unaguswa na kipindi hichi, unaguswa na mafundisho haya, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba unazoziona kwenye screen. Nami nitakuombea na kuzidi kukubariki. Mungu akubariki sana. Amen.